Mimi napenda kwanza nifahamu tu kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Baraka aka vyombo vya habari.
Okay, vizuri sana. Unauzungumziaje usajili waliofanya timu ya Yanga?
Usajili uliofanyika ni mzuri sana na ndio maana naona wananchi wamechachamaa
Unahisi Yanga wakienda kucheza mechi za Afrika, mashindano ya Afrika, unahisi wanafanya vizuri kutokana na usajili wao?
vizuri sana, hakuna timu ya kuizuia.
Mchezaji gani ambaye alikuja kuchukua pengo la Bernard Morrison ambao nyinyi wana Yanga liliwaumiza sana?
Ilitumiza sana kwa kweli, kweli ilitumiza, lakini yule tunahesabia kama mbwa tu. Hata Simba najua hawezi kukaa, hawezi kucheza mpira. Tonombe yupo vizuri. Na atatusaidia sana.
Na wageni wenu mliowaita, mnafikiri leo mnaweza mkawapiga goli ngapi?
Wiki.
Ule blaza, mimi navamia.
Wiki. Wiki.
Oya.
Nikikwambia unitajie kikosi hichi kipya cha Yanga, una uwezo wa kukitaja?
Naweza kukitaja lakini nadhani wananchi wote wanakijua, haina haja ya kukitaja.
Si wananchi, blaza, si wananchi.
Watapagawa, watagongwa na magari hapa.
Unawaambia nini watani wenu wa jadi Simba?
Wao wenyewe wanaweweseka. Wao wenyewe tu wanaweweseka, hawana maneno saizi.
Sema blaza, waambie tu refa kwamba
Tarehe 18, tarehe 18 mnacheza na Simba. Tarehe 18 mnacheza na Simba. Simba wamefanya Simba Day, mliona performance ya wachezaji wao. Unaizungumziaje mnapokutana tarehe 18?
Yaani nilikuwa naomba iwe hata leo saa 6 za usiku. Yaani tu wajua, yani wao wenyewe wanajua kwa kweli. Wapo Arusha lakini saizi roho inaenda hivi. Kwanza mbele pale mbele kama pale nani atazuia? Kwanza mzee mmoja katoka huko
Nashukuru sana. Nashukuru sana baba, nashukuru sana.
Haya.